Nini?
Ndio maana tuko wote tumeshiriki wote mchezo, interview inakuhusu Dula.
Mimi kwenye mchezo nimepita tu, lakini mimi niko na mambo yangu mwenyewe.
Unaonaje Simba kwenye mchezo wa leo?
Simba wako vizuri, wako vizuri.
Ukubali uwezo?
Nimekubali huyo kiasi.
Kwani kiasi Dula?
Kiasi. Mimi Yanga mzee.
Akishinda tunampongeza.
Mimi Yanga mzee. Mimi Yanga. Yaani kuonekana kwenye mechi ya Simba haimaanishi mimi ni Simba.
Naelewa.
Mimi ni Yanga. Kuonekana kwenye mechi ya Simba haimaanishi mimi ni shabiki wa Simba.
Ila ni mtu wa mpira.
Ingawa kuna kwenye mashabiki wa Simba kuna mashabiki wangu wa muziki, tumeenjoy pamoja, lakini mimi ni Yanga mzee wangu.
Una enjoy kuitazama Simba Dula? Una enjoy kiasi gani kuitazama Simba?
Nimeenjoy sana tu, mpira mzuri wamecheza. Shughuli nitaona kesho hata Simba
Umesema
Ni mtu wa mpira, tuzungumze kama mtu wa mpira. Game ya leo namna ulivyoitazama na namna ambavyo Clatous Chama ameendelea kudhihirisha ule ubora ambao anakuwa nao siku zote.
Chama kafanya vizuri goli lake la tatu nafikiri. Nililipenda. Kwa hiyo niseme tu kwamba Simba hawajabahatisha, wamefanya vizuri. Hivyo tu. Tuishie hapo.
Dula, Simba wanapita wapi? Wanapita mbinguni ama motoni?
Mimi Simba bwana kaka unipiga wanipige tu. Mimi Simba siwapendi. Kiukweli. Mimi Simba siwapendi. Yaani ukweli. Yaani mimi haijalishi nipo katikati ya mashabiki wa Simba. Mimi siwapendi Simba. Mimi ni Yanga.
Kinachohitajika hapa sio kuwapenda. Tuzungumzie ule uwezo ambao Simba anauonyesha.
Yaani hata kama wana uwezo Simba mimi siuoni uwezo wao kwa sababu siwapendi.
Simba leo unaizungumziaje?
Mimi sina cha kuzungumza zaidi ya kwamba najua leo watu wako kwenye furaha, kama ni sikukuu leo, kama ni kuvunja jungu basi leo ndo mmevunja jungu.
Simba performance yao dhidi ya Horoya.
Simba
Wewe kama mtani.
No.
Wewe kama mtani.
Nasema hivi. Simba sio timu mbovu.
Ndio.
Simba ni timu nzuri sana. Umeelewa? Simba, Yanga zote ni timu nzuri sana kwa Tanzania. Kwa hiyo mimi sina cha kusema zaidi ya kwamba nimeipongeza leo Simba imempiga mtu dozen, lakini wakaongeza na moja kabisa kwamba wiki nzima.
Wiki nzima. Okay.
Kwa hiyo ni furaha kwa nini kwa wana Simba.
Ndio. Wewe kama mshabiki wa Yanga kesho Simba amefanya shughuli nzito, ametoa dozi nene leo katika uwanja wa Taifa. Wewe kama mwananchi kesho unaona nini ama unatarajia nini katika
Sisi kama kawaida yetu, sisi waga hatukosei. Sisi huwa hatukosei kwa sababu ile ndio timu la taifa.
Yanga Afrika.
Yanga Afrika ndio timu la taifa kwa sababu hatukosei. Yaani goli zipo tu. Sasa tunaweza tukampiga mtu 8 12 inategemea kesho. Lakini goli zipo. Hata tukimfunga mtu mmoja tunashinda. Yaani si ushindi kwetu upo.
Wewe kama shabiki wa Yanga, mchezo huu wa Simba dhidi ya Horoya, umeiona wapi Simba leo imeweza kupata kuwini mpaka leo Simba imeweza kupata magoli mengi?
Jamani, nimeshasema Simba ni timu nzuri. Umeelewa? Simba kumfunga mtu, yani kwamba ukishasikia kwa Mkapa atoki mtu, atoki mtu. So Simba sio Yanga. Yoyote sometimes kufungwa ile ni bahati mbaya tu. Lakini timu zetu zote ziko vizuri. Mimi nawapongeza tu Simba leo kwa ushindi.
Wewe ulitegemea Simba kupata ushindi wa magoli mengi siku hii ya leo?
Kawaida Simba kumfunga mtu goli nyingi ni kawaida. Yaani kwangu mimi nasema ni kawaida kwa sababu mimi ni mzalendo. Mimi nimekuja kuiangalia Simba kwa sababu napenda mpira. Umeelewa? Na kesho pia nitakuwepo, nitakuja kuiangalia timu yangu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo yani vipo kwa Simba kumfunga mtu goli 6 7 ni kitu cha kawaida kwa sababu hata sisi wenyewe alishawahi kutufunga. Umeelewa? Na sisi bado tunatamani one day na sisi tumgonge hata goli 8. Tulipize na zile nyingine.
Okay, neno moja kwa wana Simba na wananchi.
Mimi nawapa big up sana. Nasema hivi kwamba leo mmeserereka. Leo mmempata, naweza kusema mmepata kibonde. Ila mimi nataka tukutane one day.
Okay.
Tukikutana ndo yaani ngoja. Sisi ushabiki wetu ni Simba na Yanga. Hizo timu nyingine tuachane nazo. Sawa. Kwa hiyo mimi nataka kwa sababu najua tutakutana. Nyinyi leo mmevunja jungu, mmemaliza jungu lenu.
Simba wako klabu bingwa, Yanga wako shirikisho.
Sasa tuachane na mambo mengine huko unakokwenda sipo.
Ndio maana nasema kukutana labda mwakani tena.
Haina shida, tutakutana tu one day, lakini mimi naamini kwamba tutakutana.
Neno moja kwa wananchi wenzako.
Wananchi babu kubwa mwanangu, sisi ndo wananchi, afu sisi ndo timu ya taifa.